Kwa miaka mingi watu wamekuwa wakifahamu kwamba binadamu wa kwanza alikuwa anaitwa Adam pamoja na EVA. Na kwa watu ambao waliwahi kusoma kitabu cha Biblia takatifu wanafahamu kwamba Adam ndo alikuwa binadamu wa kwanza kuumbwa na baadaye EVA alifuatia baada ya kuonekana Adam amekuwa mpweke na anahitaji msaidizi. Lakini kuna baadhi ya maandiko yamekuwa yakisema kwamba stori hiyo ya binadamu wa kwanza imekuwa ikificha baadhi ya mambo ambayo yanahitajika kufahamika. Na moja kati ya maandiko yanadai kuna moja kati ya wanawake ambaye ndio alikuwa mke wa kwanza wa Adam ambaye anafahamika kwa jina la LILITH. LILITH anasadikika kuwa ndio binadamu wa kwanza ambaye ni mwanamke ambaye waliumbwa pamoja na Adam na sio EVA. Na LILITH ndio alikuwa mke wa kwanza wa Adam. Na baada ya LILITH kufukuzwa katika ufalme wa Mungu baada ya kuonekana kuwa na uasi, ndipo alipoumbiwa EVA kutoka kwenye mwili wa Adam. Na unaweza ukajiuliza, je, ni wapi kuna ushahidi kwamba LILITH au kuna ushahidi kwamba Adam aliweza kuumbwa na binadamu mwingine kabla ya EVA? Ukichukua katika kitabu kitakatifu cha Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza au tuseme mlango wa kwanza mstari wa 27, Biblia inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo kutokana na mstari huo inaonekana kwamba Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake, mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo aliwaumba kwanza watu wawili kwa pamoja ambao ni kwa mfano wake, mwanaume na mwanamke, kwenye mstari huo wa 27. Na baadaye ndo zinakuja stori za Adam na EVA kwamba inaonekana EVA aliweza kuletwa baadaye baada ya kuonekana Adam yuko mpweke. Lakini hapa kwenye mstari wa 27 mlango wa kwanza inaonekana kwamba Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke kwa mfano wake. Unaweza ukajiuliza, je, mwanamke huyu ni nani? Huyu ndio vitabu vingine vinaamini kwamba anafahamika kama LILITH. Na baadhi ya watu wanaamini kwamba LILITH ndio aliyekuja baada ya kufukuzwa kutokana na uasi wake. Na uasi wake huu ulitokana na kwamba alikuwa na akili sawa sawa na Adam, na kitu ambacho kilimfanya asiwe mtii kwa Adam kama mume wake, kwa sababu alikuwa anaonekana ni watu walioumbwa pamoja, hivyo wana utashi na akili za aina moja. Na LILITH alikuwa ni mbishi sana katika kukubali oda za Adam au kukubali kufata matakwa ya Adam, kwa sababu alijua waliumbwa wote kwa pamoja. Ndipo Adam akakasirika na Mungu pia akakasirika kutokana na kwamba LILITH alionekana na kiburi, na ndipo LILITH aliweza kufukuzwa na akaenda kuungana na shetani na mapepo mbalimbali. Na baadhi ya maandiko ya dini mbalimbali, ukiondoa Ukristo pamoja na Uislamu, yanaamini kwamba baada ya LILITH kuondoka na Adam kutafutiwa mwanamke mwingine, LILITH aliweza kukasirika sana na baadaye akaweza kurudi kumshawishi EVA ili aweze kula tunda, akifahamu kwamba tunda hilo halitakiwi kuliwa. Na ndio LILITH anasadikika kwamba alirudi katika umbo la nyoka na akamshawishi EVA aweze kula tunda na akamshawishi mume wake Adam aweze kula tunda, na hapo ndio mwanzo wa dhambi ulipoanzia duniani. Na dhambi hiyo ilisababishwa na ushawishi wa LILITH, mke wa kwanza wa Adam, kuweza kumshawishi EVA na baadaye EVA kuweza kumshawishi mume wake ambaye ni Adam. Hapo ndipo dhambi ilipoanza na Adam na EVA wakaweza kufukuzwa kwenye bustani ya Eden kutokana na kitabu cha Biblia kinavyodai. Kwa hiyo LILITH ameendelea kuwepo duniani kama vile wanadai ni moja kati ya haya mapepo ambayo yanapenda sana ngono, na wamekuwa wakizunguka duniani kwenye mambo mbalimbali hasa yanayojihusisha na mambo ya kingono. Na unaweza ukawa unaota LILITH anahusianishwa sana na jini mahaba na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukisoma zaidi kwenye vitabu utagundua kwamba kuna mtu mwanamke anafahamika kama LILITH ambaye vitabu vingine vinadai kwamba huyu ndio mke wa kwanza wa Adam na sio EVA kama ambavyo au Hawa kama ambavyo imekuwa ikiaminiwa miaka mingi. Na wanadai kwamba kitabu hicho wanadai kwamba maandiko hayo ya LILITH yaliweza kutolewa kwa sababu yalionyesha yangeweza kufanya kutokuwepo kwa dhana ya kwamba mwanamke anatakiwa awe chini ya mwanaume. Kwa hiyo uwepo wa LILITH au kufahamika kwa stori za LILITH kungefanya kwamba wanawake wajihisi kwamba na wenyewe wako sawa na wanaume na hawawezi kuwa chini ya mwanaume. Kwa hiyo hivyo kitabu hicho kiliondolewa na hakikuwahi kusikika. Hivyo stori za LILITH zimekuwa zikiongelewa kwenye dini mbalimbali tofauti na Ukristo pamoja na Uislamu.
Tafadhali naomba usubscribe channel hii, lakini pia usisite kuweka comment yako kuhusiana na story hii, na kama unafahamu lolote kuhusu LILITH unaweza ukatoa maoni yako pia.